Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wananchi wa manispaa ya Morogoro wameiomba serikali kuweka vipimo vya awali vya kipima joto la mwili kwa ajili ya kupima abiria wote virusi vya COVID-19 kabla ya kuanza safari ya kwenda mikoani kwa wanaoanza safari zao katika kituo cha kimataifa cha Msamvu, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuchukua hatua zaidi za kukabiliana na kasi ya kuenea kwa virusi hivyo hapa nchini. Wakizungumza na Mwananchi Digital kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu, msimamizi wa kampuni ya mabasi ya New Force Azizi Kapilima amesema kuwa endapo serikali itachukua hatua ya kupima abiria joto la mwili, itakuwa sehemu mojawapo ya kupunguza kasi ya kukabiliana na virusi vya COVID-19 kuenea.
Na changamoto za aina nyingi na kutokana na tatizo la maradhi ya corona ambaye yameingia nchini kwa kasi sana. Kwa hiyo tungeomba kwamba tuwekewe utaratibu ambao kuanzia pale nje mtu anapoingia ndani, msafiri yoyote, kuwe na mashine au kipima joto kwa ajili ya kumpima, na vile vile tungeomba vile hata kwenye mabasi viwepo hivyo, wakati abiria anapopanda basi awe naye anapimwa, kwa sababu inawezekana kuna abiria mwingine akae ameingizwa huko akiwa anaumwa kwa getini akaitwa na gari moja kwa moja, lakini atakiwa anaposhuka hata kama uko ndani anapima. Kwa hiyo tungeomba hilo swala litiliwe mkazo sana.
Mfanyabiashara wa bidhaa ndogondogo ndani ya kituo hicho cha Msamvu, Ramadhani Bakari, amesema kuwa tangu kuanza kwa mlipuko wa ugonjwa wa corona, biashara yao imekuwa ngumu.
Biashara kidogo sasa hivi imekuwa ni nzito kutokana na ugonjwa wetu wa corona ulivyoingia hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi mtu aangalii kununua biashara, yeye anafikiria ugonjwa tu. Lakini kabla hiyo corona kidogo biashara ilikuwa sio mbaya sana, ilikuwa biashara kidogo nzuri. Au.
Katika hatua nyingine ya kukabiliana na virusi vya COVID-19, Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro imeweka utaratibu wa kutakasa magari makubwa na madogo kwa kupulizia dawa ya kuua vijidudu na bakteria.
Tunaendelea na zoezi la utakasaji wa vyombo vya usafiri, na zoezi hili la utakasaji tumelianza tarehe 7, mnamo tarehe 7 mwezi wa 4, na lengo kuu la zoezi hili ni kutakasa vyombo vya usafiri. Kama kila gari linapokuwa linakuja linaposhusha, tunatakasa kile chombo cha usafiri kabla ya abiria wengine awamu nyingine kupanda. Na zoezi hili ni endelevu hapa kwetu Morogoro, na zoezi hili linaenda sambamba na ukaguzi wa vitakasa mikono.
Subscribe Mwananchi Digital.